Langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Mkono mtupu haulambwi, haikupangwa uwe nami, nacha kulazimisha visivyowezekana, labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Na imefikia tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena.
Sasa hivi mume wangu. Mume wangu nakusalimia. Mume wangu, naomba nisamehe kwanza. Tulipata dharura, tulipata semina, tumeenda kwenye semina ya biashara. Na simu pia nayo ilizima chaji, nilishindwa kukupa taarifa. Naomba nisamehe mume wangu.
Chozi. Unajua usinifanye mimi mtoto mdogo. Usinifanye mimi mpuuzi. Inawezekana vipi mwanamke ambaye umeolewa unaondoka ndani ya siku 3 bila taarifa? Ina make sense?
Mume wangu, simu ilizima chaji, ningekupa taarifa kivipi sasa? Ningetumia njia gani? Hata hivyo mume wangu, ninapokujua wewe, ningekupa taarifa, ile safari isingeendeka. Kwa hivyo uliokuwepo nao.
Choza, hakuna mwanaume mjinga mpumbavu ambaye anaweza kukubaliana na jambo ulilofanya wewe. Hakuna. Mwanamke unatakiwa uwe na discipline. Bila discipline hakuna kitu.
Mume wangu, yaani ilitokea dharura, ningekupaje taarifa sasa? Simu ilizima chaji. Ndio maana nitamuuliza samahani.
This is last warning. Sawa. Unless otherwise, the consequence should be taken upon. Mwanaume ndio kichwa cha familia. Nasimama kama mwanaume kwenye nafasi yangu. Mimi sio kama bwege mwenzio aliyekufukuza kama mbwa. Mimi ni mtu mwingine kabisa. Usirudie tena. I'm done.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Mkono mtupu haulambwi, haikupangwa uwe nami, nacha kulazimisha visivyowezekana, labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Na imefikia tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena. Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Mkono mtupu haulambwi, haikupangwa uwe nami, nacha kulazimisha visivyowezekana, labda fungu langu.
Asante. Hansi, angalia unavyotangatanga na maisha.
Angalia unavyoteseka na maisha. Yaani umekuwa ni mtu wa kutangatanga tu mitaani. Taarifa zako ninazo. Unajua nini? Ni damu inayoongea.
Kweli Choza. Ni kweli toka nimeachana na wewe, maisha yangu yamekuwa magumu sana. Napitia wakati mgumu sana. Hapo ndo napoamini kwamba wewe ndio ulikuwa nyota yangu ya maisha. Huwezi amini. Yule mwanamke ambaye nilikuwa naishi naye, kachukua kila kitu ndani. Yaani kachukua kila kitu, kaniacha mweupe kabisa. Hapo unaponiona chumba chenyewe kashachukua mwenyewe. Sasa hivi nipo hapa nimekuja kuomba kazi. Fanya kazi hapa Kaoshi. Blaza kanidhamini pale, nalala kwenye kile chumba pale store.
Hansi. Unalala pale? Nakuonea huruma sana. Lakini nahisi dunia ishakufunza.
Ni kweli Choza, nishajifunza. Lakini tambua hamna binadamu ambaye anashindwa kukosea. Kila binadamu anakosea. Mimi nilikuwa naomba turudi Choza, tuendelee kuishi wote, bado nakupenda.
Sio kiurahisi kama unavyofikiria wewe. Hebu fikiria, nilikopo sipo mume wangu kanitafuta mpaka kanipata. Siku 3 tu nikopo sipo. Wewe unaongea kiurahisi namna hiyo? Sio kweli. Mimi sasa hivi ni mke wa mtu.
Ni sawa Choza, ila tambua nakupenda Choza. Napitia wakati mgumu sana.
Sio kiurahisi hivyo. Fikiria tu kwanza.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Mkono mtupu au lambwi, haikupangwa uwe nami.
Wewe kijana, hebu fanya kwa kuosha pikipiki unawazaza nini? Bafu ni kuja kuwaza. Changamka.
Ni kweli besti yangu. Nilikuwa sipatikani kwenye simu. Nilipata Zanzibar kwenda semina. Na mbaya zaidi, simu nayo ikazima chaji. Yaani sipati picha yule mwanaume imekuwaje kwanza.
Ndio maana umeondoka umeenda semina. Mume wako hajui kwamba umeenda semina. Unashindwa hata kumwaga jamani. Nilipomuona tu nikasema tayari nimerudi. Sasa wewe umeenda semina. Ina maana mume wako alikuwa hajui kwamba umeenda semina.
Shoga yangu, mambo mengine sio kama mwanaume ajue.
Shoga yangu, nikwambie kitu. Kuwa makini sana. Hebu kumbuka huyu mwanaume alipokutoa. Yaani wewe ulikuwa ni wa chini wa chini. Sasa hivi angalia una ofisi zako, una pesa zako mwenyewe. Ona sasa hivi una uhuru hadi unaenda kwenye semina. Hivi ungekuwa na yule jamaa yako yule jamaa sijui jambazi mwenzio yule. Ungekuwa nao yule. Unafikiri hizo semina ungekuwa unaenda nazo huko? Shoga yangu. Ila mimi nahisi kabisa yule alifikiria kwamba umeenda kwa Hansi. Sasa wewe lukaluka huko umchezee yule mwanaume. Kumbuka alikokutoa. Ulikuwa chini. Hizo semina ungekuwa tu unazisikia kama ungekuwa unaishi na huyo Hansi. Lakini mwanaume kakufungulia biashara. Anakupa kile unachokitaka. Haya mama, ufanye nini?
Shoga yangu, hata hivyo nimeona Hansi. Yuko kaoshi pale. Anatia huruma. Yuko tu anaoshaosha magari, anaoshaosha mapikipiki. Anapolala sasa. Imeniumiza sana.
Mara hii tena imekuwa kaoshi. Kichwa atakuta makoo.
Shoga yangu kimemkuta.
Najua lakini kuwa tu makini.
Sawa shoga yangu, acha tu mimi niwahi kwanza ofisini.
Haya, karibu. Usisite tena kuja kunitembelea maana wewe naye.
Labda fungu langu halijapangwa bado,
Nitakuja shoga yangu, nikwambia nipata dharura.
Sawa, nimekuelewa.
niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Mkono mtupu au lambwi, haikupangwa uwe nami, na cha kulazimisha visivyowezekana. Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua.
Imefikia tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena.
Hans. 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 Poa, nipo huku. Sasa nakuita muda wote unashindwa kusema. Hans, nimekuja hapa kwa jambo hili moja tu. Ninapoongea na wewe, demu wako yule ambaye amekubia vitu yupo polisi, amekamatwa. Sasa amekutaja. Na wewe wanajulikana, mimi na wewe marafiki. Si unajua? Kwa baba, chonde chonde usinitaje. Yaani mimi na wewe tufanye tusijuane.
Sasa kama amekamatwa si ndio vizuri yo? Mimi najua hapo vitu vyangu naenda kuvipata. Sasa wewe wasiwasi wako nini?
Tulikuwa naye yule. Msalo ufanye huko mwingine. Mimi sipo hapa. Nimemaliza. Nishakwambia usije ukanitaja kwa chochote. Yaani mimi nawe kwanza leo tusijuane. Yaani tusijuane kabisa.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Mkono mtupu haulambwi, haikupangwa uwe nami, na cha kulazimisha visivyowezekana. Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Na imefikia tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena.
Doris. Mambo.
Safi. Karibu.
Asante. Unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri. Hapo umefikaje kwanza?
Ah, Doris, nilienda kule ofisi yako nilikuwa nafanyia kazi, nikaelekezwa umehama sasa hivi ni ofisi yako.
Ni kweli hii ni ofisi yangu, kule nilikuwa nimeajiriwa tu. Nikaamua tu mwenyewe nifungue ofisi yangu.
Doris bwana, samahani, mimi nilichokuja kwako ni kwamba jambo zuri sana moyo wangu unakuhitaji. Bado nahitaji niwe na wewe Doris. Nitaleta Doris, naumia sana, silali kwa ajili yako. Na mawazo mengi sana Doris. Naomba unielewe. Yote nakupenda sana Doris.
Pili, hebu kwanza naomba unisikilize. Mimi nishakwambia muda kwamba sina muda wa kupenda. Unasikia? Laiti mimi ningejihusisha kwenye mahusiano, sasa hivi labda nilikuwa na mahusiano. Hivi vitu nisingekuwa navyo kwa sababu mimi najua tabia za wanaume. Ndio maana nikaamua mimi kuwa single, nikae mwenyewe. Yaani sasa hivi nataka yaani niwe busy na biashara zangu, sawa? Yaani unasikia?
Doris, naelewa ni ngumu sana kunielewa ninayozungumza kwa sababu ndani ya moyo wako kumeingia doa kubwa sana. Ila Doris, tambua nakupenda sana. Na upendo ni neno dogo sana, ila lina maana kubwa sana Doris. Usione nazunguka natembea kila saa kukufuata wewe kwa ajili ya moyo wangu Doris, nakupenda.
Kwanza kosa kubwa hilo ulifanya ni wewe kuja hapa kazini kwangu bila kupiga simu. Huo sio utaratibu. Halafu mahusiano na kazi yangu vinahusianaje jamani? Nenda katafute kazi, fanya kazi. Haya mambo sijui ya kupenda sijui kufanyaje, naomba uachane nayo sawa. Fiza, naomba unisikilize. Sina muda wa kupenda tena. Halafu nikuombe kitu kimoja tena. Please, usije tena hapa ofisini kwangu. Labda kama unaumwa njoo. Lakini kama inakuleta sijui masuala ya mapenzi sitaki kukuona hapa. Sawa?
Doris, upendo ni neno dogo sana, ila lina maana kubwa sana Doris. Naomba unielewe Doris, nashindwa.
Naomba utoke.
Doris, naomba unisikilize.
Toka!
Doris.
Ila nakupenda sana.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua.
Naomba ufikirie kwamba
Mkono mtupu au lambwi, haikupangwa uwe nami, nache kulazimisha visivyowezekana. Labda fungu langu halijapangwa bado,
Vijana unatakiwa ufanye kazi kila siku tunaambiwa, lakini mwingine anakuja tunakupenda na kupenda, hebu aniache mimi.
niache kulazimisha, yatakuja kuniua.
Shaniharibia mudi yako.
Na imefikia tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena.
Unakimbia nini wewe? Eh? Kwa nini unakimbia? Kwa nini unakimbia? Eh?
Hamna.
Unakimbia nini? Eh? Unakimbia nini? Unajua unachokifanya wewe? Eh?
Brother.
Unajua unachokifanya?
Brother.
Eh? Eh?
Hamna brother.
Unajua unachokifanya?
Brother.
Unajua unachokifanya wewe? Eh? Kwa nini unakimbia? Kwa nini unakimbia? Eh? Kwa nini unakimbia? Eh?
Nisikilize, nisikilize. Brother, nisikilize mara moja. Naomba unisikilize. Naomba.
Ah, sema.
Mimi sijafanya chochote brother.
Sema.
Sijafanya chochote mimi.
Sema. Wewe unamjua wewe? Wewe unamjua? Wewe unamjua? Kama hujafanya chochote kwa nini unakimbia?
Hamna.
Kama hujafanya chochote kwa nini unakimbia?
Wasiwasi tu brother.
Wewe unamjua Lecho?
Mimi sijafanya.
Nyanyuka kwanza, nyanyuka. Nyanyuka, Lecho unamjua wewe? Eh?
Brother.
Unajua Lecho unamjua? Kuna demu mmoja anaitwa Lecho anakaa mtaani hapo, unamjua? Eh? Kwa demu mmoja anaitwa Lecho anakaa hapo mtaani, unamfahamu na kuuliza wewe unamfahamu? Eh? Melissa unamfahamu?
Melissa?
Eh.
Ndio namjua brother.
Sasa wewe demu mpaka sasa hivi upo kituo cha polisi, sawa? Na kishanibia vitu vyangu vingi pale ghetto pale. Sina chochote. Umeelewa? Alafu wewe inavyosemekana mimi danga wako nakuletea vitu kwako.
Hamna brother.
Umeelewa?
Hamna brother.
Oa.
Nisikilize brother.
Sikia mdogo wangu.
Nisikilize brother. Mimi
Nakupoteza wewe. Nitakupoteza mdogo, hata nakwambia nitakupoteza, umeelewa?
nisamehe
Sasa sikia, kuanzia sasa. Twende kwa Lecho mpaka sasa hivi polisi. Nataka vitu vyangu.
Sikiliza brother.
Nataka vitu vyangu.
Mimi mwenyewe kakimbia brother mimi. Brother. Nisikilize brother.
Dogo. Nakumaliza hii michongo yako mjini, weka mjini kuletea madanga mimi afu michezo yako naifahamu dogo, umeelewa?
Mimi mwenyewe kaniibia brother.
Unanitafutia madanga afu niibie, sawa? Nitakupoteza wewe na Lecho wako wote. Nitakupoteza wewe, unanielewa? Sasa sikia. Nakupa siku moja tu. Vitu vangu ndani virudi pale. Vitu vangu vyote kaniibia pesa, kaniibia asset zote zangu za ndani. Sawa, umenielewa? Umenielewa dogo? Kaa chini, kaa chini.
Yes, sure.
Marhaba.
Nimepita pale ofisini nimekuta umefungwa, sasa nimepata funguo.
Ulikuwa wapi?
Nilitoka nikaenda dukani, sasa kufika pale kwa mua kafunga, nikaenda duka jingine, nako nimefika kumefungwa, sasa nimeenda jingine hapo ndo nani hiyo.
Fizo.
Ndio boss.
Unajua njia ya Mungu ni fupi sana. Unajua hilo?
Ndio.
Wewe unapelekeshwa na mapenzi. Hakuna kitu kingine zaidi ya mapenzi. Sasa chagua mapenzi au kazi.
Nataka kazi boss.
Sasa kwa nini ufanye kazi?
Hamna, nafanya boss, sema nilitoka kidogo boss.
Haitojirudia tena, nilitoka tu dharura bosi. Mimi napenda sana kazi maana ndio inanisaidia. Inaacha ndugu zangu wanaishi vizuri, wazazi wangu. Napenda sana kazi bosi.
Sasa kwa nini utulie ofisini?
Hamna, natulia, nilienda dukani tu, nilitoka kidogo tu.
Kama unataka kuoa, oa. Tafuta mwanamke, oa. Sisi tutakuchangia.
Sawa.
Lakini sio kutotulia. Hauonekani, mara upo ofisini, mara haupo. Angekuwa mtu mwingine angekutimua kabisa na kazi yenyewe.
Nashukuru bosi. Asante.
Take care.
Ah, nashukuru sana bosi.
Sawa. Mapenzi, kazi ni vitu viwili tofauti kabisa.
Pole mpenzi wangu, naomba unisamehe kwa yale yote nimekufanyia na kutendea pia. Sikujua kama nafanya makosa juu yako. Naomba unisamehe mpenzi wangu. Yote haya ni kwa sababu ya Melissa. Sikumjua vizuri kiundani. Hivyo naomba unisamehe, sitarudia tena.
Nisikilize Angel, nikwambie. Yaani nitakuwa ni mwanaume mpumbavu wa kwanza kama nitasikiliza haya ambayo wewe unayoongea, au kama nitakusamehe kwa huo msamaha ambao wewe unauomba kwa sasa. Nilikuchukulia kama malaika katika maisha yangu, ila kadri siku zinavyoenda ulinifanya nikuone kama shetani ambaye ametumwa kuyaharibu maisha yangu. Hivi ulitaka nikupe nini wewe Angel? Au kuna kipi ambacho wewe unakihitaji katika maisha yangu? Kwa sababu nimehama kule nyumbani ili nije hapa kwa wazazi, huenda labda akili yangu itakaa sawa, lakini umeamua kunifuata hadi huko ili mradi tu uje kuvuruga mfumo wa maisha yangu. Yaani furaha yangu kwako wewe uipendi kabisa. Sasa sikiliza nikwambie, nakuomba ondoka. Narudia tena, nakuomba ondoka, asije akakukuta mama yangu. Ondoka. Toka bwana.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua.
Toka.
Mkono mtupu haulambwi, haikupangwa uwe nami, nache kulazimisha visivyowezekana. Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Na imefikia tamati, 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 tamati.
Ndio.
Kama nilivyokuelezea majanga yamekukuta. Kijana nimemtafuta, nimbana, kumuelekeza na kumuelezea, lakini sikupata mafanikio yoyote katika hilo. Unaona? Mali zangu zimepotea, fedha nimepoteza, mpaka sasa hata sielewi. Hata sielewi nafanya nini, niingilie wapi, nitokee wapi.
King Don, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, na mimi siwezi kukushauri kitu cha kipuuzi hata siku moja. Ulichokifanya wewe ni kitu kibaya sana. Unajua swala la kubadilisha badilisha wanawake, mara umechukua mwanamke huyu, mara umechukua mwanamke huyu, unajitengenezea mikosi wewe mwenyewe. Hivyo hivyo na kwa wanawake, unakuta mwanamke anachukua mwanaume huyu, akachukua mwanaume yule, mambo hayawezi kwenda. Nikushauri jambo moja la msingi, hebu mrudishe mke wako, mrudishe mke wako, msameheane, muishi pamoja,
Sawa.
mambo yako yatakwenda vizuri. Unajua hakuna kitu kama uaminifu katika ndoa. Unapokuwa wewe mwaminifu, mwanaume mwaminifu, mwanamke mwaminifu, mnatengeneza kitu kimoja cha msingi sana. Na mimi nitajaribu kuzungumza na mke wangu, nitaongea na mke wangu, ikiwezekana akupatie mkopo. Ukipata mkopo wewe King Don, Utafanya mambo yako mengine, utanunua vitu vyako vya ndani na utafanya biashara zako ambazo unazijua wewe, ambazo wewe unazifanya. Nadhani huo utakuwa msaada wangu. Kikubwa zaidi ni kubadilika, rafiki yangu, ni kubadilika.
Niseme tu bwana Clever, miongoni mwa marafiki wema, wewe ni marafiki miongoni mwa marafiki mwema sana. Umenifaa sana katika maisha. Yaani unanisaidia katika hilo nikuta. Tuko pamoja katika kila jambo.
Usijali ndugu yangu, tuko pamoja sana.
Ah, asante.
Tuko pamoja.
Basi sawa.
Haina shida. Mtoto akaiba kila kitu.
Bana, wamechukua kila kitu ndani. Yaani tubaki peupe. Kama vile ndio walivyojenga. Simenti tu. Eh?
Pole sana.
Nashukuru sana.
Basi haina shida.
Haya, nashukuru sana. Basi mimi nikuache.
Basi poa.
Ah, asante.